Hapakuwa na ratiba ya leo. Ratiba mlikuwa nayo jana na hamkujali mvua, mkajitokeza ya kutosha kabisa. Ila leo imebidi tufanye kwa sababu jana hatukuweza kuongea nanyi. Nawashukuru sana sana sana. Najua ni Jumamosi, najua lazima muhangaike kutafuta riziki. Tunajua kwamba hali ya jua pia ni kali, lakini mmevumilia. Mlioweza kujibanza kwenye maeneo ya kivuli mmejibanza, mliosema potelea mbali mmekuja katikati hapa, mmekuja. Ninawashukuru sana sana sana. Mimi mnajua nikija Kasulu ninakuwa na furaha sana, na jana nilikuwa na furaha sana, lakini bahati mbaya ndio hivyo tena, mvua ikatuzuia kidogo, kwa sababu nyinyi ndio ambao miaka 10 iliyopita nikiwa kwenye misukosuko mikubwa ya kisiasa na watu wakiwa wameandika tanzia ya kisiasa ya Zitto Kabwe, mkasema hapana, njoo Kasulu, na wazee wakasema njoo, usiwe na wasiwasi. Nikaja hapa kwenye uwanja huu huu, mkasema kuanzia sasa wewe ni Mwami Ruyagwa, nenda. Na tangu nimekwenda baraka ni tele tele tele. Kwa hiyo watu wa Kasulu kwangu mimi ni nguzo. Niliwaambia kipindi kile kwamba ng'ombe akiumia malishoni inabidi arudi zizini mpaka apone. Sasa mlilirudisha zizini nikapona, mkasema nenda kafanye kazi huko, tukaenda kufanya kazi. Mmemsikia mwenyekiti wa mkoa wa Lindi hapa na waziri kivuli wa nishati akisema chama sasa mpaka Lindi huko, Mtwara huko, katibu mkuu ametoka kwao Tunduru huko, wanapakana na Msumbiji. Sasa sisi huwa wanatuambia ni Warundi, lakini wale hawaambiwi kama ni Wayao wa Msumbiji, lakini ukiwatazama hivi wanaonekana wa Msumbiji kabisa, si ndio? Si mmemwona hapa katibu mkuu? Lakini hii inaonyesha kwamba tumesambaa kila mahala kwa sababu ya baraka zenu. Amekuja hapa waziri kivuli wa TAMISEMI Bi Kulthum Mchuchuli, anatokea Rufiji huko, kaja hapa kwa sababu ya baraka ambazo mlitupa miaka 10 iliyopita mliposema sasa wewe ni Mwami Ruyagwa, nenda. Nikaenda, tumeeneza ukombozi huu na chama hiki kila mahala kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmemwona kijana hapa Macheyeki, mlikuwa naye, alifanya kazi hapa mwaka jana, anatoka Urambo, jirani zetu Tabora. Na watu hapa wakina Babu Duni wametoka Zanzibar, makamu mwenyekiti Dorothy ametoka Kilimanjaro. Wote kwa sababu ya baraka ambazo mlitupa. Kwa hiyo nikasema watu wa Kasulu ni lazima niwashukuru sana sana. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Siku zote ikiwa bado Mwenyezi Mungu amenipa pumzi ya kupumua, ninawaahidi kuendelea kuwa sauti yenu. Sitawaacha kamwe na sitabagua chama wala itikadi yoyote. Nitaendelea kuwa sauti mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakaponichukua. Nitakuwa sauti yenu. Lakini Wanakasulu, sisi wanadamu duniani tunapita tu.
Wakati wowote Mwenyezi Mungu anaweza akaamua kutuchukua. Kwa hiyo ni lazima kutengeneza vyombo ambavyo ni endelevu, ambavyo havimtegemei mtu, vyombo ambavyo vina watu wengi na muda wote vitakuwa imara kusimama kutetea watu, haki zao na kadhalika. Ndio maana ni muhimu sana muimarishe hiki chama. Msichukulie poa kwa sababu mnamuona Mwami yupo. Mwami kesho hayupo. Jifunzeni wenzenu wa Zanzibar kule walikuwa na Maalim Seif. Maalim Seif sasa miaka miwili ametangulia mbele ya haki, lakini bado Zanzibar ACT Wazalendo ni imara kabisa, kwa sababu watu waliamini taasisi. Haya mambo ya kusema Mwami tunampenda, lakini tutachagua diwani wa CCM au tutachagua mbunge wa CCM au sijui rais wa CCM, haitusaidii. Lazima muwe na chombo chenu wakati wote, na chombo chenu wana Kasulu, chombo chenu wana Kigoma, chombo chenu wa Tanzania ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo watu wa Kasulu, shirikianeni na uongozi wetu hapa, muimarishe hiki chama. Faida zote mnazoziona sasa hivi zinakuja Kigoma ni kwa sababu baadhi yetu tulijitoa muhanga kuitetea Kigoma. Leo tunapendelewa kila kitu kwa sababu kuna watu tulisimama katikati ya nyika, wakati wengine wote kimya wameufyata, tukasimama tukasema hapana, na sisi ni sehemu ya Tanzania, Kigoma ni sehemu ya Tanzania. Ndio maana tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Kigoma naye lazima ifaidike na Tanzania. Sasa hivi kila cheo wanachoangalia Kigoma, kwa sababu ya kazi tuliofanya, sababu ya mbegu tuliyoiweka. Sasa ili muendelee na haya, ili tuendeleze hili, ni lazima muwe na chombo, lazima muwe na jukwaa. Jukwaa ni ACT Wazalendo, chama chenu kinachoongozwa na ndugu yenu mpaka hivi sasa. Hili ndio jukwaa sahihi. Akitokea mtu huko anataka ubunge sijui, asifikirie popote, aifikirie ACT Wazalendo. Akitokea mtu sijui anataka udiwani, mnamwambia tu sawa, unataka udiwani, lakini sehemu ya kupita ni ACT Wazalendo. Hapo ndipo ambapo mtaweza kuhakikisha ya kwamba tunaimarika muda wote na wala hatutatetereka. Kwa hiyo nawaomba watu wa Kasulu, mapenzi yenu kwa Mwami yahamie kwenye chama cha ACT Wazalendo. Tunaelewana vizuri? Imeisha eh? Sawa, basi natarajia kuona usajili wa ACT Kiganjani umeimarika sana sana. Ishika, mpange timu hapa. Wake vijana wamesema imeshaisha hiyo, au sio? Wangapi wanasema imeisha, kwamba mapenzi kwa Mwami ni mapenzi kwa ACT Wazalendo? Shukrani sana, asanteni sana. Mtapata kadi, mtapata. Ninajua kuna malalamiko mbalimbali na yameelezwa hapa na mwenyekiti wa mkoa. Ninafahamu bado tuna tatizo kubwa la mgogoro wa ardhi kati ya watu wa maliasili TFS katika pori la Makere Kusini pamoja na wananchi wa Kasulu. Mwaka 2017 tulipita hapa, wakati ule marehemu Rais Magufuli akiwa bado yu hai, tulipita hapa, na baada ya kelele tulizokuwa tumezipiga bungeni, akakubali kugawa hekta 10,000 kwa ajili ya wananchi kutoka kwenye pori la Makere Kusini. Sasa naambiwa Kwamba sehemu kubwa ya ardhi ile walichukua halmashauri ya wilaya, halafu halmashauri ya wilaya ikaanza kuuza. Ni kweli? Na walionunua ni watu wenye uwezo, viongozi wa serikali, viongozi wa CCM, alafu wanawakodishia wananchi ambao ndio wenye ardhi. Ni kweli hiyo? Haya ni mambo ya kishenzi, hayapaswi kufanyika. Ardhi ile walipewa wananchi ambao muda wote walikuwa wanahangaika, wanaingia ndani ya msitu, wanaporwa mazao yao, wanaporwa mifugo yao. Ardhi ile ilipotolewa haikutolewa kama chanzo cha mapato ya halmashauri, ilitolewa kwa ajili ya wananchi kupata hekta 10,000 za kulima chakula chao, kuendesha maisha yao. Sasa namwagiza naibu waziri wa kilimo na mifugo, yuko hapa, yuko wapi Misango? Au kaenda mjini? Katangulia mjini. Basi Waziri Macheyeki, chukua notes hii. Waziri wa kilimo na mifugo, hili ni jambo ambalo ACT Wazalendo inapaswa kulipigania ili ardhi ile yote wapewe wananchi, ndio waliokuwa walengwa. Ardhi ile haikutolewa kwa ajili ya halmashauri kugawagawa mashamba na kuwauzia watu wenye uwezo. Ardhi ile ilikuwa ni kwa ajili ya wananchi wa Kasulu wapate maeneo ya kufanya shughuli zao. Na sisi tunapozungumza taifa la wote, maslahi ya wote, tunazungumzia ardhi ya wote, maslahi ya wote, sio ardhi kwa matajiri kwa ajili ya maslahi ya matajiri. Sisi hatuwezi kuendelea kuwa manamba. Mjerumani alitufanya manamba, Mwingereza alitufanya manamba, na CCM watugeuze sisi manamba. Yaani unawagaia watu wakubwa ardhi ya wananchi, halafu wananchi waende kukodisha. Hilo halitawezekana. Tutahakikisha ardhi ile wananchi wa Kasulu wanapewa na sio watu wachache. Na wale waliotoa fedha zao na kudanganywa na halmashauri ya wilaya kwamba wamepewa mashamba, mashamba ya wananchi yatawatokea puani, tutayarudisha kwa wananchi. Na ili walisikie kwa makini kabisa, uongozi wa mkoa wa Kigoma, uongozi wa wilaya ya Kasulu, viongozi wa halmashauri na watu wote ambao wamekwenda kuchukua ardhi iliyotolewa na rais kwa ajili ya wananchi, wao wakapewa, alafu wanawageuza wananchi wakodishe kwao. Ardhi ile itarudi kwa wananchi. Wanisikie vizuri kabisa, kwa sababu nilikuwa mbunge, nilishiriki kwenye RCC iliyogawa ile ardhi. Hapakuwa kwenye na dokumenti yoyote ya kiserikali inayosema ardhi hii ipewe halmashauri. Amri ya rais ilikuwa ardhi wapewe wananchi walime, haikuwa ardhi wapewe wananchi wakodishiwe na matajiri. Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake ni kwamba mwananchi wa kawaida asiwe na nguvu na mwananchi mwenye fedha tajiri, wote wawe na haki sawa chini ya sheria. Ardhi ya wananchi ni lazima irudi. Waziri Kivuli wa Kilimo, jambo hili nahitaji tulifuatilie, tuliandikie, tulisemee, tuje Kasulu tukutane na wananchi walioathirika, tuwaorodheshe, tuwapiganie, na nina hakika wote tukiungana ardhi itarudi kwa wananchi waliopewa ardhi hiyo. Kule Kagera Nkanda kule wameenda wamechukua ardhi ya kijiji yote. Mwenyekiti wa kijiji ambaye ni CCM, watendaji wa vijiji, wale mtendaji wa kijiji ambao ni mtumishi wa CCM, sababu anaajiriwa na serikali ya CCM, wenye viti wa vitongoji ambao ni wa CCM, Wamekamatwa, wamewekwa gerezani miezi 6 bila dhamana, kwa sababu waliiambia serikali hii ardhi ni ya kijiji, ni ardhi yetu. Haya mambo ya kuendesha serikali kibabebabe haya lazima tuyakomeshe hapa Kasulu. Nimeisha agiza wanasheria wetu walifuatilie jambo la Kagera Nkanda. Nimeshaagiza wale watu wote waliotoa maagizo ya viongozi wa wananchi. Mimi sijali vyama, mimi naangalia haki za watu. Mimi sijali wale viongozi ni wa CCM au wa chama gani, si ndio? Au nisiwatetee wana CCM? Nisiwatetee? Maanake tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, maanake ni kwamba na wana CCM pia wana maslahi, si ndio? Si ni Watanzania kama sisi? Kwa hiyo tuwatetee wote, au sio? Kwa hiyo nimeshatoa maagizo watu wote waliohusika kuchukua hatua zile, tunawachukulia hatua za kisheria wao kama wao, sio kwa nafasi zao. Kama ni DC aliagiza viongozi wa wananchi wanaotetea ardhi ya wananchi wakamatwe, watiwe ndani miezi 6 bila dhamana, huyo DC ataenda mahakamani kujibu kama yeye mtu binafsi, sio kwa UDC wake. Kama ni mkurugenzi, kama ni watu wa TFC, tunachokubali ni kwamba lazima kuwe na uhifadhi. Na ndio maana ardhi iliyotolewa kwa wananchi itolewe kwa wananchi. Kule Kagera Nkanda sheria za ardhi ziko wazi. Kama unaitaka ardhi ya kijiji, unakwenda kwenye halmashauri ya kijiji, mkutano mkuu wa kijiji unaamua, taratibu zinafuata. Sio unatumia manguvu, unatumia askari, unatumia migambo, unawakamata viongozi wa wananchi, mnaenda kuwatia ndani kwa sababu tu mnataka kumpa ardhi mwekezaji. Hata huo uwekezaji ni lazima uwe na faida kwa watu. Hatupingi uwekezaji, lakini uwekezaji uwe na faida kwa wananchi. Uwekezaji wa wote kwa maslahi, si ndio? Sawa jamani, kila mtu apate haki yake, au sio? Kwa hiyo hili swala la Kagera Nkanda la viongozi wa wananchi kukamatwa, kutiwa ndani, ardhi kuchukuliwa, tutalifanyia kazi na tutakuja kutoa mrejesho hapa. Tutawajulisha wananchi hatua ambazo tumezichukua, na sisi tutawatetea watu wote bila kujali vyama vyao vya siasa, lakini pia iwe ni funzo kwamba chama chenu kinachoweza kuwatetea ni ACT Wazalendo, kwa sababu nimeona barua ya wale viongozi wa vijiji na kadhalika wameandika kwa viongozi wao wa CCM, hawajapewa hata majibu. Sisi wametuambia tu tumesimama kuwatetea. Muone tofauti ya CCM na ACT Wazalendo. Kwa CCM ni taifa la CCM kwa maslahi ya CCM. Kwa ACT Wazalendo ni taifa la wote maslahi. Nimeambiwa swala la kiwanda cha sukari na ardhi ambayo imechukuliwa kwa ajili ya uwekezaji wa sukari. Kwanza tunahitaji viwanda Kigoma. Hili kwanza tuelewane. Manake mimi sio mwanasiasa wa mbambambamba. Mimi ni mwanasiasa ambao tunazungumza uhalisia. Mwaka 2015 tulivyokuja kwenye kampeni na timu yetu, wakati ule wanatuita timu Mawese, tulisema tutahamasisha mambo makubwa mawili katika mkoa wa Kigoma. Moja, kiwanda cha sukari. Mbili, kiwanda cha simenti. Kiwanda cha sukari kimekuja, kiwanda cha simenti kinakuja, kwa sababu tuna madini mengi sana ya uzalishaji wa simenti hapa Kigoma. Lakini hatukusema wananchi waende kunyang'anywa bila fidia maeneo yao wakose maisha eti kwa ajili ya kiwanda. Hapana, hapana. Kama mwananchi anaondolewa kwenye eneo lake kupisha kiwanda, katiba iko wazi, sheria ziko wazi, lazima alipwe fidia stahiki. Na tulikubaliana na huyo mwekezaji. Hii ndio problem ya CCM kutokufuatilia mambo ya watu kwa ukaribu.
Tulikubaliana na mwekezaji wa kiwanda cha sukari cha Kigoma kwamba analima miwa na kuzalisha sukari, ya kwamba lazima ulimaji wake uhusishe wananchi. Kiingereza inaitwa outgrowers scheme, kwamba yeye awe na shamba katikati, wananchi wawe na mashamba ya miwa hayo hayo, na yeye ndo atakayewalimia, atakayewapandia, halafu anamuuzia yeye. Hivyo ndivyo ambavyo tulikubaliana, ndivyo wenzetu Kilombero wanafanya, ndivyo wenzetu Mtibwa wanafanya. Lakini ndio hivyo, bahati mbaya 2020 tukanyang'anywa ubunge. Sasa siingii kwenye vikao vya mkoa, siingii kwenye bunge. Mimi najua mambo yanaendelea vizuri. Tunafika huku tunaambiwa wananchi wameondolewa. Mimi nitamtafuta huyu mwekezaji kumwambia makubaliano yetu wananchi hawaondolewi. Wewe unalima na wananchi wanalima, uwekezaji kwa wote, maslahi kwa wote. Kwa hili nitalifuatilia nikirejea tu Dar es Salaam. Tamtafuta, tawatafuta watu wa kituo cha uwekezaji, tawatafuta watu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, tukae tutengeneze utaratibu ambao kwanza watu ambao ilibidi nyumba zao zibomolewe ili kupisha shamba la miwa wajengewe nyumba mbadala za kisasa na wapewe maeneo ya kulima ili kusupply kwenye kiwanda. Ndiyo ukulima wa kisasa. Ukulima wa siku hizi sio ule wanakuja kabaila mmoja anapewa hekta 100,000 analima peke yake, afu wananchi wote mnakuwa manamba kwenye shamba lake. Hapana, sio sera yetu hiyo. Sera yetu ni kwamba wewe una shamba lako, utaajiri vibarua wako na wakulima wako, lakini pili, kama shamba lako ni hekta 10,000, mashamba ya wananchi yawe hekta 20,000. Yaani wewe uwe na theluthi, wananchi wawe na theluthi mbili. Wanakuuzia wewe kwa bei ambayo inatazamwa na serikali. Ndio utaratibu hivyo, na ndio ambavyo unaweza kuondoa umaskini katika nchi. Huwezi kuondoa umaskini kwa kugeuza watu wote wakodisha ardhi au watu wote manamba kwenye mashamba ya matajiri. Hapana, lazima tuwawezeshe watu walime, walime na wapate soko, na ndivyo ambavyo tulivyokubaliana kwenye kiwanda cha sukari cha Kasulu. Na hili tutalifuatilia na nitawaletea majibu ili tuhakikishe kwamba haki za watu wale ambao wako katika eneo la uwekezaji zinafuatiliwa. Tatizo kubwa la CCM ni kutokufuatilia kwa kina haki za watu. Ndugu zangu wananchi wa Kasulu, tumepewa malalamiko mengi ya kuzungumzia, lakini mnafahamu kwamba tuna mkutano mwingine Kigoma mjini. Jana ndio ilikuwa siku ya Kasulu, leo ilikuwa siku ya Kigoma mjini, lakini kutokana na matatizo yaliyotokea tukaona ni vema angalau saa 4 asubuhi mpaka muda huu tuonane na nyinyi mlioweza kufaidika kupita, lakini pia imebidi tuingie gharama. Tumelipia kwa redio ya NFM, ni NFM eh? Nimepatia jina. Kwa redio ya NFM wameenda live ili kwa wale watu wengine waliotoka vijijini jana wakaja na hawawezi kurudi tena waweze kusikiliza mkutano wetu, na wamesikiliza. Hapa tunapozungumza tuko live, Kasulu nzima inatusikiliza, mpaka Buhigwe huko nimeambiwa, mpaka sijui Makere huko nimeambiwa. Kwa hiyo tuliona tupite tuwasalimu, na wazee wamefanya kazi yao. Muda wetu mvua imeona sasa hivi inaanza kutingatinga, kwa wamesikia kwamba tumemaliza. Lakini ninachowaomba na ninachowasihi watu wa Kasulu, nyinyi ni nguzo kubwa ya mabadiliko ya kisiasa katika mkoa wetu. Kasulu naona sasa hivi inabadilika, inakuwa ni kituo kikubwa cha biashara. Msibweteke, msiridhike mkakaa kimya mkaacha mapambano ya kisiasa.
Mapambano ya kisiasa ni muhimu sana kulinda haki zetu. Bado kuna mambo mengi ya kupigania. Bado Ado amewaeleza hapa, hatupati kadi za NIDA. Bado watu wetu ni masikini sana. Bado miundombinu yetu haijatosheleza, pamoja na barabara ya Nyakanazi kujengwa sasa, lakini bado tunahitaji miundombinu zaidi. Tunahitaji watu wenye nguvu zaidi kuendelea kuisemea Kasulu, kuisemea Kigoma na kuwasemea Watanzania. Na waomba sana sana watu wa Kasulu, wembe ule ule wa miaka yote tunaugeuza tu upande wa pili. Tuimarishe chama, tujipange na chaguzi za serikali za mitaa, tujipange na uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais, ili tuendeleze mabadiliko ya kisiasa katika nchi yetu. Tumeelewana wana Kasulu? Wanaelewana na mimi wanyoshe mikono na waone. Sawa, tunaenda hivi, taifa la wote, maslahi ya wote. Sawa? Haya, taifa la wote, maslahi. Sauti ndogo. Sauti ndogo. Mwami anaongea, natoa sauti ya namna hiyo. Kwanza wanaume mkae kimya, kina mama peke yao. Haya, kina mama mikono, mikono, mikono. Sauti ya wote. Ndio siwasikii kabisa. Haya, kina baba, sauti ya wote. Hapo sawa. Haya, wote kwa pamoja. Taifa la wote. Taifa la wote. Kasulu ya wote. Kigoma ya wote. Uwekezaji wa wote. Ardhi ya wote. Asanteni sana, tutakuja tena, mambo ni mengi tutayazungumza. Najua kuna watumishi ambao waliondolewa halmashauri ya wilaya Kasulu na halmashauri ya mji, tutashughulikia swala hilo.